Karibu mtazamaji kwenye makala hii inayohusu ugonjwa wa kifua kikuu. Wiki iliyopita uliweza kuona jinsi mkoa wa Dodoma kupitia EGPAF inavyowaibua wahisiwa wa ugonjwa wa kifua kikuu ikishirikiana na wahudumu ngazi ya jamii. Tahadhari inayofanywa na wahudumu katika kujizuia kuambukizwa na vile vile wafanyabiashara walivyo katika hatari ya kupata ugonjwa huu katika sehemu za usafiri na sokoni. Endelea kufuatana nasi kwani kuna mengi utanufaika kutokana na makala hizi. Mkoa wa Singida ni mmoja wa wanufaika wa mradi wa USAID Afya Yangu Northern, na leo tutakujuza jinsi kifua kikuu kinavyoambukiza watoto wadogo bila hata wazazi wao kufahamu.
Kifua kikuu kwa mkoa wa Singida tunashirikiana na serikali kwa maana ya management ya huduma za afya katika serikali, kuanzia mganga mkuu wa mkoa na waganga wakuu wa wilaya zote pamoja na waratibu wake, waratibu wa kifua kikuu mkoa, kifua kikuu, mratibu wa wilaya zote. Katika utekelezaji wa huduma za kifua kikuu kimegawanyika katika makundi mawili. Kifua kikuu kinatekelezwa kwa watu wazima, lakini pia kwa watoto wadogo. Utekelezaji wa kifua kikuu kwa watu wazima tunausimamia pia, lakini unatusaidia sana kuweza kuwapata watoto wadogo, kwa sababu mara nyingi imekuwa ikiaminika watoto wadogo sio rahisi kupata kifua kikuu, lakini kiukweli na takwimu zinaonyesha na zinadhihirisha kabisa wapo watoto ambao wameweza kupata maambukizi ya kifua kikuu kutoka kwa jamii wanaoishi nayo. Na watoto wengi wanapata maambukizi ya kifua kikuu kwa sababu kinga za miili yao zinakuwa bado haziko imara. Kwa hiyo wale watu wazima ambao wamepata maambukizi ya vimelea vya kifua kikuu wanaoishi nao ambapo bado hawajafanyiwa uchunguzi na kutambulika, wamekuwa ni chanzo kikubwa sana cha kusababisha maambukizi ya kifua kikuu kwa watoto wadogo wanaoishi nao katika majumba yao. Hivyo basi, sisi kama wadau, kwa kuliangalia tatizo hili, tumeweza kuweka nguvu kubwa sana ya kufanya uchunguzi wa kifua kikuu kwa marika yote hayo mawili, lakini zaidi sana kwa watoto, kwa kushirikiana na wenzetu kwa upande wa serikali kwa maana ya waratibu na watumishi wote wanaotoa huduma za afya katika hospitali za serikali, lakini pia katika hospitali binafsi ikiwepo hospitali za dini. Tumeweza kusaidiana nao na kuweza kubaini watoto ambao wamepata maambukizi ya kifua kikuu kutoka katika mazingira na ndugu wa karibu wanaoishi nao.
Naam, huyo alikuwa ni mratibu wa kifua kikuu wa shirika la EGPAF mkoani Singida, Dr. Isabel Nyamizi, akibainisha jinsi alivyojipanga mkoani humo katika kukabiliana na maambukizi ya kifua kikuu kwa watoto. Safari ya kwenda kwa wenye maambukizi ya kifua kikuu ilifanyika na timu ikiongozwa na mratibu ofisi ya shirika la EGPAF, mratibu wa ugonjwa wa kifua kikuu halmashauri ya wilaya Singida, pamoja na watoa huduma za afya ngazi ya jamii, ili kufika maeneo ambako zinaishi kaya zenye watoto waliogundulika kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu.
Mtazamaji, nipo katika kijiji cha Maswea, kitongoji cha Msonga Ndogo, kata ya Mtunduru, wilayani Ikungi, mkoani Singida. Ni kijiji ambacho kiko ndani zaidi, kijijini zaidi, ni takriban umbali wa zaidi ya kilomita 60 kutoka Singida mjini. Huku ni moja kati ya maeneo ambapo yananufaika na mradi wa USAID Afya Yangu unaotekelezwa na shirika la Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation pamoja na washirika wenza katika utoaji wa huduma za kifua kikuu hasa kwa watoto. Mimi ni Othman Suleiman. Hapa ninayo familia. Ninaye mzee Samuel Rufega ambaye ndiye baba familia hii, lakini yuko Neema Doto, mama wa familia hii, pamoja na mtoto Jacqueline Samuel. Mtoto huyu ndiye ambaye amekutwa na tatizo la kifua kikuu kwenye hii familia. Lakini zaidi ninaye Isabella Fidelis Nyamizi ambaye yeye ni mratibu wa huduma za kifua kikuu kutoka shirika la EGPAF, kwa maana Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation. Kwa pamoja tutazungumza mengi kuhusiana na huduma ambazo mtoto Jacqueline amepatiwa katika tatizo hili la kifua kikuu. Jamani, karibuni sana. Nini ambacho mnakifanya kama shirika katika kuwabaini watoto ambao wana tatizo la kifua kikuu hasa maeneo ya ndani huku vijijini?
Tunachokifanya kama wadau ambao tunafanya kazi na serikali, Kuweza kuwafikia watoto ambao wanabainika kuwa na maambukizi ya kifua kikuu katika maeneo ya mbali kama hivi ambavyo umeona, ni kushirikiana na watoa huduma ngazi ya hospitali kwa maana ya vituo vya afya na zahanati, ambao wao ndio wadau wakubwa wanaokutana na wagonjwa na kuweza kuwachunguza na kuwabaini kuwa na kifua kikuu.
Baba mzazi wa mtoto Jacqueline, mlibaini vipi kama huyu mtoto ana tatizo hili la kifua kikuu? Hali yake ilikuwaje kabla haijajulikana na kifua kikuu?
Alianza homa ya kuchemka chemka na kukohoa kohoa. Ndani ya wiki 2 anakohoa anakohoa. Tulimpeleka pale zahanati Igombo akatibiwa akapata dawa, lakini hiyo hayo ikazidi kuendelea kuwa tu hivyo hivyo. Mtoto tukarudia tena hivyo hivyo. Baadaye tulipobaini kabisa, tulipoona ule uvimbe mgongoni pale, ndio ikabidi tuende hospitali kutibia. Tulimpeleka huko, akabainika kwamba ndio ana TB, kitu ambacho tukaridhika. Alafu mtoto anazidi kulegea, ndicho kitu ambacho nilikibaini na nikaelewa kwamba serikali pamoja na wadau vyombo vyao vilivyopima vimepima uhakika. Ndio maana nimekubaliana kwamba kweli hiyo homa ilikuwa TB. Sasa hivi mtoto ndio maana ni mzuri.
Mama mzazi wa mtoto Jacqueline, wewe ni mama, wewe ndiyo mlezi namba moja wa familia. Mtoto huyu amekuwaje? Amerudisha nyuma kiasi gani pengine shughuli zako mbalimbali za kilimo, za ufugaji? Kwa kuna wakati fulani uliacha shughuli zako kwa ajili ya kumlea mtoto. Hali ilikuwa namna gani? Ungeweza kutueleza?
Yaani nilikuwa namlea yeye, mwili ulikuwa mlegevu, kukaa hamna. Yaani yeye ni kulialia tu, yaani hawezi hata kukaa. We unashikashika tu hivi hivi, yaani kulima sijalima, kila sehemu sijaenda.
Wewe ndio ulienda naye hospitali mara ya pili. Hebu tufahamishe pale hospitali huduma zilikuwaje? Walibaini nini madaktari?
Wenyewe alienda kutibu tu, akasema malaria, akachomwa sindano. Alipochomwa hivyo akaniambia hivi, kachukue na nani Panadol na chupa ya maji, ile dawa ya maji uwe unampa kila mara, mchana, asubuhi, jioni, mara tatu.
Mtazamaji, familia hii imetoka kule mkoani Simiyu katika wilaya ya Maswa, wamekuja hapa wilayani Ikungi mkoani Singida pamoja na mifugo yao na familia yote na maisha na makazi yote yamehamia hapa katika kijiji cha Maswea, kitongoji cha Msonga Ndogo, kata ya Mtunduru, wilayani Ikungi mkoani Singida katika kutafuta maisha. Lakini habari njema ni kwamba mtoto huyu ambaye amebainika na tatizo hili la kifua kikuu amekwisha anza matibabu na anaendelea vizuri kabisa. Na nikwambie tu mtazamaji, nitaendelea kuzungumza na baadhi ya wazazi na watoto wengine wote ambao wamepata tatizo la kifua kikuu, lakini pia kuona ni huduma gani ambazo wamepatiwa katika namna tu ya kupambana na ugonjwa wa kifua kikuu hasa kwa watoto. Usiondoke.
Safari ilianza kuelekea kijiji cha Nsonga, kilomita 124 kutoka mjini Singida, katika utekelezaji wa zoezi hili la uchunguzi na ugunduzi wa maambukizi ya kifua kikuu kwenye jamii mkoani humo. Katika safari hii ni lazima kuambatana na watoa huduma wa ngazi ya jamii ili kutuongoza kuwafikia walengwa. Kwa vile haya ni majukumu yao kuwatembelea wagonjwa wa kifua kikuu na kufuatilia mienendo na maendeleo yao, hivyo ni muhimu sana kuwa nao. Tulikutana na familia hii ambayo asili yao ni kabila la Wasukuma, wakulima na wafugaji. Mmoja wa watoa huduma hizo, Bwana Hamisi Hassan Mangi, ambaye anafafanua namna ambavyo wanafanya katika kuwaibua na kuwafuatilia wagonjwa kwenye jamii kama inavyoshauriwa na wataalamu wa afya kwamba mgonjwa wa kifua kikuu asipozingatia ushauri wa wataalamu wa afya anakuwa na uwezekano mkubwa wa kusambaza maambukizi ya ugonjwa huu, si kwa familia peke yake anayoishi nayo, bali hata kwa jamii inayochangamana nayo bila wao kufahamu. Haya yamejidhihirisha katika kitongoji cha Indora, kijiji cha Uga Uga A, kata ya Unyamikumbi, tarafa ya Mungu Maji, halmashauri ya manispaa ya Singida, ni kilomita 60 kutoka Singida mjini.
Bwana Hamisi, karibu sana. Hebu tueleze ulibaini vipi hapa katika hii familia huku kijijini kabisa kuna mtoto ana tatizo la kifua kikuu?
Na kubaini walifika hospitali, fika kituo cha afya Sokoine wakiwa na mama yake mzazi, kwa sababu nilikuwa ninafanya kazi ya uchunguzi wa kifua kikuu kwa watoto.
Ndio. Ndio.
Sasa baada ya kuhojiana na mama yake ndipo nikagundua huyu mtoto ana shida iliyonipelekea kuhisi inawezekana akawa na tatizo la kifua kikuu. Ndipo nikamuunganisha tukamfanyia GA kumtolea kohozi na kwa ajili ya kumuona daktari na akapimwa, ndipo ikaonekana ana TB. Palikuwa na ugumu wa kufika, ila tulipofika pale sasa, wakati tumeanza matibabu baada ya kugundulika kuwa na tatizo la kifua kikuu, tukaondoka moja kwa moja katika kufanya mawasiliano na wazazi kuwa mtoto anatumia dawa. Baadaye tukawezeshwa na watu wa mradi kuwa gari likatolewa, tukatoka na Dotness, basi tukafika mpaka hapa kufuatilia kuona hali ya mtoto anaendeleaje. Tukafika tukafanya uchunguzi wa familia nzima, tulikuwa na zaidi ya watu 40 walijikusanya wengi sana. Tukafanyia uchunguzi, tukabeba sample za makohozi na vipimo mambo ya HIV, hakuna aliyebainika kuwa na tatizo lingine zaidi ya huyu mtoto. Tulipojiridhisha na uchunguzi wa kifua kikuu hakuna tatizo, tukarejea tena kuwapa majibu, tukaendelea kumfuatilia mtoto mpaka hatimaye mwisho akawa amepona, amemaliza matibabu.
Ndio.
Mazungumzo haya na Bi Mariana Petro yalidhihirisha wazi kwamba kuna changamoto ya umbali wa kufikika kwa maeneo mengi na miundombinu si rafiki ili mhudumu aweze kufika na kuwaibua wagonjwa katika kaya zao. Lakini pamoja na changamoto hizo, bado watoa huduma hawa wamekuwa wakitekeleza jukumu la kufuatilia mwenendo wa wagonjwa wa kifua kikuu bila kukata tamaa.
Bado tunaendelea kuzungumza na familia ambazo zimebainika kuwa na watoto ambao wana matatizo ya kifua kikuu. Tumefika katika familia hii ambayo inaishi katika nyumba hii, kama ambavyo unaweza kuona mazingira ya nyumba ambayo wenyewe wamekuwa wakiishi hapa katika maisha yao yote na shughuli zao mbalimbali wamekuwa wakizifanyia hapa. Lakini hii ndio nyumba ambayo wanaishi, kama ambavyo unaona utengenezaji wake, kwa maana ya ujenzi wake, ni nyumba ambazo zimejengwa kitamaduni kabisa, namna ambavyo zimeezekwa, lakini milango yake ilivyo, madirisha yake namna ilivyo. Wataalamu watatuambia kama ni rafiki au si rafiki katika kuambukiza ugonjwa kama huu wa kifua kikuu. Na hapa ninaye Mariana Petro. Mariana Petro ni mama wa hii familia, pamoja naye Dr. Herman Kimu. Dr. Herman Kimu yeye ni mratibu wa kifua kikuu na ukoma halmashauri ya manispaa ya Singida. Na nikwambie tu mtazamaji, kuna vitu vingi tutavifahamu kupitia familia hii na mpaka sasa hatua ambazo wamezipitia. Karibuni sana kwenye kipindi cha Afya Jamii. Nianze nawe Dr. Herman Kimu. Dr. Herman Kimu, wewe ni mratibu wa kifua kikuu na ukoma halmashauri ya manispaa ya Singida. Tupo kwenye hii familia. Unaweza ukatupa historia fupi kuhusiana na hii familia ambayo inaishi hapa kwenye hii nyumba?
Kwa ufupi tu, familia kwenye hii nyumba nilifahamu baada ya kwamba tumegundua mgonjwa mmoja wa kifua kikuu ambaye ni mtoto wa familia hii, na huyo mgonjwa tulimtambua baada ya kugundulika kwamba ana kifua kikuu cha mapafu kinachoambukiza, na hapo tukaanza ufuatiliaji kule nyumbani wanakoishi, ndio mahali hapa kama unavyoona, na ndipo tukabaini na watu wengine zaidi watatu, wakawa watu wanne katika familia hii.
Katika familia hii. Sawa, asante sana Dr. Herman Kim. Mama Mariana Petro, hawa ni watoto wako wote watatu?
Ndio.
Katika hawa nani amepata ugonjwa wa kifua kikuu?
Ni huyu hapa mdogo huyu.
Huyu hapa. Hebu njoo, njoo, njoo mami.
Baada ya mimi kwenda kupima,
Njoo, njoo nyanyuka. Njoo. Anaitwa nani huyu?
anaitwa Edinesta.
Edinesta. Ana umri wa miaka mingapi?
Sasa hivi anaelekea mwaka wa 4.
Ana miaka 4. Mtazamaji, huyu ni Edinesta, ana umri wa miaka 4. Na huyu ndiye mtoto ambaye aligundulika anaumwa kifua kikuu katika hii familia. Labda Mama Petro, nenda ukae mama. Kaa kwa mama hapa. Hebu tueleze nini kilitokea kwa huyu mtoto?
Mimi mara ya kwanza mwaka 2016 niligundulika kuwa na matatizo hayo.
Ndio. Wewe.
Kwa hiyo nilienda pale Sokoine nikatibiwa. Nilikuwa natibiwa kumeza dawa na kuchoma sindano. Sasa nilivyokuja huku nyumbani, watoto wangu wote hao walikuwa hawajapimwa bado. Sasa nilivyorudi nyumbani ndio Kaanza kuja kuugua tena. Huo mwaka 2019 ndio ikabidi wote tukaelekea kwenda kupata kipimo.
Sawa.
Ndio tukapatikana hao watu wanne.
Mama Mariana, wewe shughuli zako ni nini hapa kijijini?
Mimi hata sina shughuli nyingine, nasubiri tu kunyesha kwa mvua, nalima basi.
Wewe ni mkulima. Unalima nini zaidi?
Zaidi ni uwelewele tu na mtama.
Unalima uwele na mtama.
Ndio.
Sasa wewe ulijua huu mwaka 2016 ulibaini tatizo la kifua kikuu umelipata wapi?
Sikujua nimepatia wapi kwa sababu nilikuwa naumwa tu homa. Kila nikienda wanapima hamna kitu, hata malaria hamna. Sasa siku hiyo nilikuja kuamka tu nikamwambia mzee kwamba twende tukapime hivi vipimo vingine ambavyo ni vya kuambukiza. Akaniambia kwamba mimi siwezi kwenda kwa sababu sijui, labda tu uende ukapate dawa. Sasa nilivyoenda pale Unyamikumbi, wakaniambia mama, itabidi ukapime kama una matatizo ya kifua kikuu, nenda ukapime kohozi. Nilivyoenda tu kupima kule Sokoine, ndio wakaniambia kuna matatizo haya yamejitokeza. Nilitibiwa kule mjini nikapona, nikarudi nyumbani. Nilivyopona tu nikaja nikawakuta watoto nao walikuwa salama. Sasa ile mwaka 2019 mambo yakawaka tena. Nikawa naumwa, naumwa na huyu mtoto wangu mwingine ambaye anaitwa Rosemary. Ndio tukaongozana.
Yuko wapi?
Ayuyo huyo hayupo.
Haya sawa.
Tukaongozana tukaenda kupimwa, Rosemary akakutwa anayo matatizo.
Ya TB.
Ndio ikabidi tukapima wote na Rosie. Tulivyopima tu wale manesi wakaniambiaje, na huyu mtoto mdogo anaweza akawa ameambukiza. Kwa hiyo tuchukue kipimo, akapima. Akaenda akapima huyu mtoto mdogo ndio akakuta matatizo yapo.
Dr. Kim, kwa nini kumekuwa na tatizo hili kwenye familia moja kwa watu wote? Unadhani hii imesababishwa na nini tofauti na nyumba nyingine ambazo tumeenda kutembea?
Inaonekana mwanzo baba aliwahi ugua kifua kikuu mwanzo, ambapo hatujui ilikuwa ni mwaka gani, na baadaye akatibiwa akapona. Wakati huo huo mama kumbe naye alikuwa ameambukizwa kama nilivyokuwa nimesema. Mama naye akaja kutibiwa akapona, kumbe katika kupona kwake kukawa wameambukizwa na wengine pia. Kwa hiyo unakuta wanazungukana wanazungukana, kwa vile ni ugonjwa wa kuambukiza kwa njia ya hewa.
Sawa. Dr. Kim, nikitazama namna ya ujenzi wa hizi nyumba na madirisha yalivyo, lakini inaonekana kama hizi ni nyumba za utamaduni wa kabila za Wanyaturu. Hii manake ni nini? Haiwezi ikawa shida kubwa sasa kwa watu wa makabila haya kutokana na ujenzi wa nyumba zao za kitamaduni.
Kama tunavyoweza kuangalia nyumba yenyewe ilivyojengwa, imejengwa madirisha kama unavyoiona ni madogo, unaona kiasi kwamba hewa haizunguki. Na kigezo mojawapo ya maambukizi kuwa mengi ni pale ambapo watu wamekaa katika hali ambayo hewa haizunguki, madirisha madogo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba imechangia pia katika hali kama hii. Hivyo basi elimu ya afya kuhusu na ujenzi wa nyumba bora pia ni kigezo muhimu katika kucontrol kifua kikuu. Hiyo nakubaliana.
Mama Mariana Petro, mimi nikupongeze kwa ujasiri uliokuwa nao pamoja na familia yako. Naamini sasa hivi mnaishi salama bila kifua kikuu, na kwa sababu tayari elimu mnayo, tahadhari zote mtaendelea kuzichukua, lakini pia utakuwa balozi wa majirani zako hapa kijijini katika kuwakinga, lakini pia kuwatahadharisha na maambukizi ya kifua kikuu. Nakushukuru sana.
Maambukizi ya kifua kikuu kwa watoto wakati mwingine husababisha kukatisha muda au kusitisha kabisa masomo kwa baadhi ya watoto. Mfano, mwanafunzi Nuru Ramadhani, binti mwenye umri wa miaka 16 tu, ambaye kwa sasa ni mwanafunzi wa kidato cha pili, aliyepata maambukizi hayo, aligundulika kuwa na maambukizi wakati akiwa darasa la 7. Pamoja na changamoto za ugonjwa huu husababishia kusitisha masomo kwa muda, lakini alifanikiwa kufanya mitihani yake yote ya mwisho na kufaulu vizuri na kujiunga na elimu ya sekondari. Binti huyu si muongeaji kama anavyoonekana, ni mwenye aibu, lakini mjomba wake mlezi anafafanua jinsi ugonjwa kwa mpwa wake ulivyoanza.
Nuru, hebu tuambie, ulikuwa unajisikiaje sikiaje wakati unaumwa ugonjwa wa kifua kikuu? Unaweza kumwambia mtazamaji? Ulikuwaje? Ulikuwa unakohoa?
Eh,
Hebu na kitu gani kingine ulikuwa nacho?
huwa najisikia kichefuchefu.
Kichefuchefu, mwili unauma.
Nimechoka choka.
Umechoka choka. Shule ulikuwa unaenda?
Nilikuwa naenda.
Lakini si ulikuwa unaumwa? Na baada hapo ikawaje?
Kaa niko nyumbani.
Uko nyumbani. Nani akakupeleka hospitali?
Mjomba.
Mjomba akakupeleka hospitali. Pengine ninatamani kuzungumza na mjomba wake ambaye ndiye mlezi wake, atufahamishe hasa kuhusiana na hili tatizo. Na hapa pembeni yangu mjomba wake Nuru niko naye. Kaka, habari yako?
Safi hali bwana.
Salama. Mtazamaji angependa kufahamu majina yako?
Mimi naitwa Swaleh Rajabu Ompi.
Saleh Rajabu Umpi. Saleh Rajabu, tueleze uhusiano wako na Nuru,
Nuru ni mjombangu, mtoto wa dadangu.
mtoto wa dada yako. Baba yake Nuru yuko wapi?
Babake Nuru yuko sehemu moja wanaita Ngaida.
Mama yake amefariki, ambaye ndo dada yako wewe.
Mamake alishafariki.
Kwa umemchukua mtoto wa dada kuishi naye.
Ndo nikawa naishi naye.
Hebu tufahamishe kwa ufupi, lini hasa Nuru amepata matatizo haya ya kifua kikuu?
Nuru bwana, matatizo ya kifua kikuu, mtoto alianza sana kukohoa halali.
Ndio.
Tukajua labda maana hali ya hewa, maana wasemaga kuna kilimi wanaita, tukampeleka naye kakatwa, ikawa haisaidii.
Hali ya hewa pengine.
Siku hadi siku akawa sasa shule haendi.
Ndio.
Na akawa sasa anashindwa hata kuamka, kunyenyuka. Sasa tukaona hapa swala ni kumpeleka kwenye kipimo.
Ndio.
Tulipompeleka kwenye kipimo ikafahamika sasa ana kifua kikuu.
Wewe kama mzazi wake, kama mlezi wake, uliwahi hata kufikiria tu kwamba huyu binti anaweza kuwa na kifua kikuu?
Mimi sikutegemea kwanza kama hilo swala litakuwepo. Maana nawaga naambiwaga mvuta sigara nani huenda ndo ana kifua.
Ukasema huyu binti yangu kifua kikuu anakitoa wapi?
Ndo sasa vipimo vikaenda kuonyesha, na alikuwa na hali mbaya, kukaa hawezi. Sasa alipopimwa akakutwa na kifua kikuu, kuanza dawa tukasimama.
Sawa sawa.
Tunashukuru Mungu alikuwa hajafanya mtihani wa darasa la saba.
Wakati anakutwa na kifua kikuu alikuwa yuko darasa la ngapi? Yuko darasa la 7.
Maana na shule alisoma kama miezi 4. Kufanya mtihani naye Mungu kasaidia kafaulu. Kwa ile afya njema, nashukuru Mungu yuko form 2 saizi.
Mtoto Nuru anaendelea vyema na masomo yake na afya yake kama ambavyo namuona imeimarika, lakini pia baada ya kupata matibabu ya kifua kikuu hata mtihani wake wa darasa la 7 amefanikiwa kufaulu na sasa hivi hapo kidato cha pili anaendelea na masomo yake.
Miongoni mwa changamoto kubwa wanazokutana nazo wagonjwa wa kifua kikuu hususan wa maeneo ya vijijini ni elimu ya utambuzi, ugunduzi na ufahamu wa dalili za ugonjwa wa kifua kikuu mapema, hali inayosababisha mgonjwa kuchelewa kupata matibabu kwa wakati. Lakini je, serikali kwa kushirikiana na wadau wa afya wana mpango gani katika kukabiliana na changamoto hii?
Jina naitwa Anwar Ali Milulu, ni mganga mkuu wa halmashauri ya manispaa ya Singida. Jukumu langu kubwa mimi ndio kiongozi wa idara ya afya ndani ya manispaa, kwa maana shughuli zote za usimamizi katika masuala ya afya ndani ya manispaa basi nazisimamia chini ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Singida. Kwa upande wa nguvu kazi tunashukuru. Kwa upande wa watumishi tunao, kwa maana tuna vituo takriban 22 ambavyo vinatoa huduma ndani ya manispaa ikiwemo hospitali, lakini pia zahanati na vituo vya afya, na vyote hivyo vinatoa huduma zote kwa maana kutokana na ngazi yake, kuanzia huduma za upasuaji, huduma za wagonjwa wa nje na huduma mbalimbali ambazo zinapaswa kutolewa katika ngazi ya vituo hivi. Kwa upande wa halmashauri ya manispaa ya Singida, masuala ya ugonjwa wa kifua kikuu matibabu yake yapo, yanapatikana na tunavyo vituo ambavyo vinatoa hizi huduma, kwa maana kuanzia level ya hospitali, vituo vya afya, lakini pia na zahanati. Na katika hayo maeneo wapo wataalamu kwa maana ambao wamepata mafunzo maalum kwa ajili ya ugunduzi na utambuzi, lakini pia na upimaji wa vimelea vya kifua kikuu kwa maana kupitia kwenye maabara zetu. Na katika halmashauri ya manispaa ya Singida, kituo kikubwa ambacho kinamilikiwa na halmashauri ni kituo cha afya cha Sokoine, ambacho kituo hiki kipo katikati ya mji wa Singida, na kituo hiki chenyewe kinafanya kazi kubwa, kwa maana kinafanya baadhi ya majukumu kama hospitali ya wilaya tu, kwa maana kina wateja wengi ambao wanakuja kupata huduma katika kituo hiki.
Na mtazamaji, tumefika tamati ya makala hii ya ugonjwa wa kifua kikuu kwa siku ya leo.
Inayofadhiliwa na shirika la misaada la watu wa Marekani USAID kupitia mradi wa USAID Afya Yangu Northern unaotekelezwa na shirika lisilo la kiserikali la Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation EGPAF ikishirikiana na Wizara ya Afya na mashirika wenza pamoja na ITV. Makala hii iliangazia tatizo la kifua kikuu mkoani Singida na viunga vyake. Usikose mfululizo wa makala hizi wiki ijayo, ambapo utaweza kuona timu hii ilichobaini na kuibua changamoto wanazokutana nazo baadhi ya wazazi katika utambuzi wa haraka dalili za ugonjwa huu kwa watoto. Msimulizi wa makala hii ni Bahati Alex. Dondoo ya afya inafuata.